Naam, mtangazaji mwenzangu hapo upande mwingine wa studio, ningependa sana kusikiza maoni ya Wakenya kuhusu jambo hili ama hili swala nyeti la wanawake katika jamii, na ningependa sana kuhoji watu kadhaa.
Na leo uko na haraka. Hata sikuwa nimefunga.
Mmoja wao ni huyu hapa, rafiki yangu, karibu, tuko live katika Mwananchi TV na leo tunaongelea kuhusu wanawake.
Eh. Hii ni TV.
Una maoni gani kuhusu wanawake?
Oh babe, fanya aje, acha kwanza aende nyumbani, amechelewa ya kidogo kidogo.
Yeah.
Si nimekupea fare?
Kunradhi mtazamaji, huo ndio mtu wetu hapa na tungependa sana kusikia maoni yake.
Oh, make sure ndakupigia. Aya, nimeenda ocha kidogo. Aya, sawa sawa.
Aya kaka, tuendelee.
Eh.
Tunaongelea kuhusu wanawake. Niangalie hapa, acha kuangalia kamera.
Oh. Eh.
Ni watu wako nyumbani. Haya, tunaongelea kuhusu wanawake.
Okay. Wanawake.
Unaonaje? Una maoni gani kuhusu wanawake?
Wanawake, hey baby.
Kunradhi mtazamaji ambaye uko nyumbani, uko nyumbani.
I missed you too baby, umekujaje? Ungeniambia hadi.
Tunaongelea wanawake, wanaongea mambo haya tu. Kaka, tulikuwa live, tuko live kwa TV.
Sasa shida si oh. Kidogo. Baby, unajua mama ako home, mama ako home, huwezi ingia leo.
Naam, so mtazamaji mwenzangu.
Wala huwezi. We fanya aje? We fanya aje? Sikuwa na kakitu leo, ndakutumia M-Pesa. We enda home, ndakupigia ile siku utakam, sawa?
Okay, fine babe.
Eh, bye, bye. Sawa? Nilikuwa nasema wanawake waheshimiwe.
Ulikuwa unasemaje?
Unanisikia?
Ehe.
Mwanamke anafaa kuheshimiwa, mwanamke anafaa yani ile respect.
Aha.
Ufai kucheza wasichana. Kidogo kidogo brother, kidogo.
Ehe.
Halo?
Kaketu inaonekana na mambo mengi ya kufanya, lakini kwa maana kuna mtu hapa, ningependa sana
O, umefika? Ile chuom, ile chuom. Eh, kujia hapo. Kujia hapo. Oh brother, nilikuwa nasema wanawake yani unafaa mwanaume ukuwe na dem moja.
tuongee.
Eh? Mmoja mzuri. Yani baby. Eh, uko salama?
Upande mwingine wa studio, watazamaji, naomba msamaha kwa kuwa nimehoji fisi.
Brother, tutaongea, tutaongea.
Nilikuwa na hoji fisi.